Kipengele mojawapo ambacho waga muhimu ni kile kipengele ambacho kunakuwa na mgawanyiko wa madarasa ya watu kulingana na itikadi yao. Mathalani, tunakuwa na watu ambao tayari wameshaingia kwenye taasisi ya ndoa ambao na wao hugawanywa kulingana na umri wa ndoa. Katika madarasa haya tunajifunza mambo mengi ambayo ni mbadala wa elimu ambayo sio njema iliyotapakaa duniani leo, ambayo imeingizwa na hila na shetani katika namna mbalimbali, na hivyo kuwafanya watu wengi kuacha yale mapito ya zamani ambayo Mwenyezi Mungu alituamuru tuyapitie ili kuweza kuwa na ndoa njema. Maana tukizingatia kwamba ndoa ni kipawa kilichotoka kwa Mungu mwenyewe. Katika uumbaji, ile siku ya sita tunaona Mungu akiasisi ndoa ya kwanza ya Adamu na Hawa, na baada ya kuwa ameiasisi aliipatia maelekezo. Maelekezo mojawapo ilikuwa kwamba Adamu na Hawa wadumu kuwa waaminifu wao kwa wao, wakalinde umoja wao, na maagizo mengine aliyokuwa amewapatia kuishi pale bustanini. Tunajaribu kurudisha sura ya Mungu iliyopotea, maana Mungu ndoa ameiita kama mbingu ndogo, na hivyo minyukano, kutoelewana, mafarakano mengi yameonekana kuibuka. Na moja ya matatizo yaliyogunduliwa ni kwamba watu hawawi na muda wa kukaa pamoja, kuweza kujadili, kufunuliana chemba za mioyo yao na kuweza kujadili zile hisia zilizowajaa. Kwa mfano, leo teknolojia ambayo imeleta vitu kama runinga. Runinga zimechukua mbadala wa mtu kuongea na mtu mwenzake. Unakuta mtu ameshinda kazini, hakuwa na muda na mke wake, hakuwa na muda na watoto. Anaporudi nyumbani haoni kana kwamba hiyo nyumba ina binadamu, yeye yuko bize kwenye simu, kwenye iPad, na imepelekea wakati mwingine ndoa kuvunjika, maana wale watu wanaona kana kwamba hawathaminiwi, hawajaliwi, ni kana kwamba ni masanamu yaliyoko ndani ya nyumba. Na hivyo mambo madogo madogo yamekiukwa, na mambo madogo kwa kweli yameonekana kuwa ndiyo yanayojenga ndoa.
Tunaendelea kubarikiwa mpaka sasa na Mungu anatubariki. Kuna nyimbo za Kristo kwa wingi ambazo anatusogeza karibu na Yesu, na tunawaomba pia ambao wasikilizaji na ambao wako mbali na kanisa letu ambao wanatupata kwa njia zingine wakaribie katika makambi haya, hamtajuta.
Inaweza ikatu courage sisi ya kwamba kumbe hata katika safari yetu ya maisha hii tuwapo duniani, hasa katika swala zima la safari yetu ya imani, tunaweza tukashinda na tunaweza tukawatazama wao kama waliotutangulia na kama walioongozwa na Roho Mtakatifu, na hatimaye wakaweza kushinda.